Linakraa tarikh ayuha alikhwa, tusome historia kwa sababu Al-Quds iko katika mikono ya maadui leo. Kwa nini tusome tarikha? Linarifa kaifa anqadhat al-Quds awailu hadhihi al-umma, ili tujue waliotangulia kabla yetu walikomboaje Al-Quds ilipotekwa. Wachilia mbali, maanake ilitekwa Al-Quds na Waislamu, lakini mwaka wa 1099 ikaja ikatekwa na majeshi ya wapiganaji wa msalaba. Wametoka nchi zote za Ulaya, wamehimizwa na Papa, Baba Mtakatifu, nendeni mkakomboe ardhi takatifu. Wakati huo ilikuwa mwisho mwisho wa daulati al-Abbasiyya, mwisho wa dola ya Bani Abbas, Palestina ikatekwa. Miaka 80 baadaye, huyu shujaa Salahuddin al-Ayyub, wakati huo ana miaka, amefariki Salahuddin Ayyub ana miaka 45, anaikomboa Palestina alikuwa na miaka 26. Kijana kama nyinyi hapa, miaka 26, huyo ndio kiongozi wa dola, Dolatul Ayubia, dola ya Bani Ayub, na ndio muharriru Palestine. Kabla hawajakomboa Palestina alichonga mimbari kama hii, kwamba nitakwenda kuweka mimbari ya nani? Ya Imamu Shafi. Inau kanat min ash-Shafi'iyya, alikuwa ni katika wafuasi wa madhhabu ya Imamu Shafi. Wa kana kad hafidha kutubu min Imam Shafi, alikuwa amehifadhi vitabu. Hakuwa kijana tu mpiganaji, kana aliman mutasharrifan, alikuwa na ilmu na alikuwa na mwenye tabia njema. Anatengeneza mimbar, anasema hii nitaenda kuiweka Masjid Aqsa. Na kweli walipoiteka Al-Quds iliwekwa ile mimbari pale, na ikawa inaitwa mimbar Al-Ayubi, mimbar Al-Ayubi, mpaka ilipokuja kuchomwa moto mwaka 67 wakati wa vita vya Wazayuni wameupiga Waislamu Palestina, wakaichoma na moto ile, kuonyesha mwisho wa Salahuddin Al-Ayubi. Na kwa nini tujifunze tena historia ya Salahuddin Al-Ayubi? Lianna ummatana, kwa sababu umati wetu sisi al-yawm dhallat at-tariq al-qudwa, umma wetu umepoteza njia ya al-qudwa, ya kufuata. Hatuna mahala pa kuiga. Laisa lilummati qudwatun hasana, hatuna kiigizo, nani tumuige? Wa alaiha an taarifa ashabaha, ni ile umma huu sasa una kazi ya kutafuta wale mashujaa waliokuwepo katika umma, kuanzia ashabi rasul mpaka tabiina mpaka waliokuja baadaye. Wa anna Salahuddin al-Ayubi wahid min al-a'lami al-muqtada bihim ala marr al-usur. Tunajifunza historia kwa sababu Salahuddin al-Ayubi ni moja ya watu ambao Allah amesema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi minhum man qada nahaba wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila. Anaingia katika hao kwa sababu Allah aliwataja wale wa mwanzo, minhum man qada nahaba, alafu akasema wa minhum man yantadhiru. Minal mu'minina rijalun, miongoni mwa waumini kuna wanaume wa shoka. Sadaku ma ahadu Allah alayhi, walisadikisha yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu, shahada zao walizitendea haki. Minhum man qadha nahaba, miongoni mwao wako waliomaliza wameondoka. Wa minhum man yantadhiru, na wengine wako wanasubiri. Ndio maana tunasema tusikate tamaa. Allah anajua waja wake. Mwenyezi Mungu hajawa maskini na fakiri kwamba hatoleta mfano wa kina Salahuddin al-Ayyub, mfano wa kina Abu Ubaida Amir ibn Jarrah walioiteka ardhi ya Palestina, mfano wa kina Umar ibn Khattab, mfano wa kina Ali ibn Abi Talib, kwamba Mungu hawezi kuwaleta. La, tutakuwa tumetoka kwenye akida ya Kiislamu. Hii ndio sababu ya tatu kwa nini tunasoma historia hii. Sababu ya nne, lianna ummatana al-yawm dhallat at-tariq al-jihad ka tariqin wahid liinqadhi Palestine. Umma wetu umesahau kwamba njia pekee ya kuiokoa Palestina sio mazungumzo ya amani, Yanaitwa David Accord, Ibrahim Accord au Camp David Accord au Oslo Accord, mkataba wa Camp David, mkataba wa Oslo, mikataba ya Abraham. Sasa hivi mikataba inayoendelea kati ya dola ya Kizayuni na nchi za Kiarabu hizo inaitwa Abraham Accord. Abraham ni nani? Kafiri, rais wa Marekani Abraham Lincoln. Hata jina tu mnapelekwa kwenye ukafiri, na wanaingia mkataba na wanafungua balozi za dola ya Kizayuni katika nchi zao. Umma umepoteza, haujui kwamba njia pekee ni ile aliyotumia Salahuddin al-Ayubi. Njia pekee ni ile jeshi la Waislamu chini ya kiada ya nani? Ya Abu Ubaida Amir ibn Jaraha. Alikuwepo mle na Khalid ibn Walid, alikuwepo Amr ibn al-As, alikuwepo Shurahabil. Majemadari wa sita wa Kiislamu ndio walioteka Jerusalem mwaka wa 15 Hijiria, sawa na mwaka 635 kwa hesabu hizi za Kimasihia. Leo tunataka tupewe Palestina kwenye sahani. Tukapewe Palestina eti Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa uliogawa ardhi ya Palestina kuwapa Wazayuni, tunategemea ndio utatupa ufumbuzi wa mgogoro wa Palestina. Sasa ndio maana lazima tuzungumze kwamba tariq alwahid huwa tariq aljihad, ni njia ya jihad peke yake. Wa agharakat fi shahawat wa shubuhat, umma wetu umezama katika shahawati na shubuhat, yote mawili ni mabaya. Katika shahawat leo ni umma wa miziki, umma wa taarabu, umma wa mipira, umma wa ngumi, umma wa michezo, michezo tu, michezo. Kijana kama hajanunua TV ili pale nyumbani na yeye awe na starehe kuangalia Premier League au kuangalia ligi hii ya Tanzania au kuangalia ligi ya Ulaya au UEFA Cup, anajiona kama maiti, hana thamani. Mpaka siku akinunua TV ndo anaona hapa na mimi nimekamilika sasa. Umma umepoteza, umezama katika shahawat wa shubuhat. Fakana la budda min tadhkiri qari'un bisiratin jama, hapana budi kukumbuka sira iliyokuwa njema. Walaysa mithlu sirati Salahuddin al-Ayyub al-madhkuru biquwwatin wa indifa'in fi hadha al-mawdhu', na hakuna sira ya zama za karibu. Maana ukizungumza maswahaba unasema wale walikuwa maswahaba bwana. Wa zama za karibu aliowafurumusha hawa watu wa msalaba, wameiteka ardhi ya Palestina mwaka 1099, miaka 80 baadaye 1169, Salahuddin al-Ayyub anawapiga, anawashinda katika maarakatu Hitin. Sehemu inaitwa Hitin katika Palestina. Hitin. Majeshi ya nchi zote za Ulaya, sikwambii kwamba ni majeshi ya Ujerumani, walikuwepo majeshi ya Ufaransa, ya Ujerumani, ya Uingereza, ya Italia. Yani dola zote za Ulaya zilikuwa ziko pale, wamepigwa na Salahuddin al-Ayyubi. Kwa nini aliwapiga? Sisi leo tuko wengi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an tudaa bikumul umam kama tudaa hadha ta'am. Inahofiwa itakuja zama mtakuwa mnashambuliwa na maadui kama chakula hivi kinavyoliwa. Walikuwa wamekaa na maswahaba, Mtume anakula, kimekaribia kwisha, akawaambia. Mtume ilikuwa ni mwalimu kila mahala, yuko juu ya ngamia, yuko anatembea, yuko anakula, muallimu mudarrisul umma. Anawaambia, mnaona hiki chakula, mtakuja kuwa mnapigwa kama kinavyomalizwa chakula hiki kwenye sinia. Wakamuuliza, ya Rasulullah, amin qillati nahnu yawmaidhin? Ya Rasulullah, tutakuwa sisi wachache sana zama hizo? Qala la, bal antum kathirun walakinna kathratukum kaghuthai sayl, mtakuwa wengi lakini wingi wenu utakuwa kama mapovu ya maji ya mafuriko. Maji ya mafuriko yanapotirika huwa yanasababisha mapovu makubwa mno. Nenda kaingize mkono kwenye lile povu, hamna lolote. Ndio mfano aliotupigia sisi, ndio huu wingi wetu tulioko leo. Tuko Waislamu bilioni 1 na milioni 800 duniani tunaosema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lakini hatuwezi hata kuikomboa Palestina.